Ndio nimebeba maua yangu, nikifika pale nitamwambia, dada habari, naomba niulize swali. Hapana, hizo swaga ni za Profesa J kitambo hicho. Na Profesa J alikosaga mke hivi hivi. Kwa hiyo nitamtongozaje sasa? Au nimtume rafiki yake? Sio kweli, huyu inatakiwa nimnunulie maua hapa kisha nimpelekee.
Jairos, mbona umenunua vyakula vya gharama sana leo? Sasa hiyo hela Jairos, si bora hata ungemsaidia tu mama yako. Na umebeba nini humo kwenye begi lako? Manake leo naona hutaki kabisa kuliachia.
Nimekubebea zawadi ambayo ni very special kwako.
Unamaanisha zawadi nzuri kwa ajili yangu? Ni zawadi gani hiyo?
Umeshawahi kuimba nyimbo za chekechea?
Ndiyo, lakini ni kitambo sana. Nyingi nimeshazisahau.
Mimi nitakukumbusha hizo nyimbo kwa sababu zawadi niliyoibeba humu inaendana na wimbo mojawapo wa hizo nyimbo za chekechea.
Zawadi yako ni kama vile inazidi tu kuongeza masharti kila baada ya sekunde.
Hapana, wewe fanya kitu kimoja ili nikutajie hizo zawadi.
Mi sina cha kufanya, lakini nakusikiliza tu.
Ngoja nianze na haka kawimbo, labda unaweza ukanielewa. Mzuu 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 we mama nukilia we.
Ndo hiyo zawadi ulionibebea?
Kama utaamua kufuatilia vizuri kabisa huo wimbo, unaweza ukagundua kwa rahisi kabisa nimekubebea zawadi gani kwenye hili begi. Wewe fanya kujiongeza tu uelewe haraka. Kitu nilichokubebea humu ni zawadi ya upendo eti.
Misamiati yako siielewi hata kidogo. Mimi naondoka.
Kweli mimi bwege mpaka ameondoka bila kumwambia kitu chochote, hata maua yake sijampa. Du, amekula chakula changu aisee, hii ni hatari. Amenitia losi kabisa. Alafu eti mimi nitakujaga kuoaga kweli?